Mtoro TV.
Na wapo miongoni mwa watu, nani aliyekuwepo? Man, mtu ambaye yashtari lahwa alhadithi, istiara tasrihia, yashtari istiara tasrihia, bimaana yastabdilu au yakhtaru. Tumeliazima neno yashtari. Wapo katika watu ambao kwamba yashtari lahwa alhadithi, wana khiari kuchukua upuuzi wa maneno, idhafatu sifati ila almawdhu, yani ana khiari atafute stori za hovyo hovyo. Lengo lake nini? Liyudhilla an sabilillah, ili tu apate kuwapotosha watu kwenye njia ya Allah. Lengo lake ni hilo. Na katika kiraa Imamu Nafi, liyadhilla, yani yeye mwenyewe yuko tayari apotee, sio apoteze. Maanake ukisoma yudhilla, kupoteza wengine, lakini katika kiraa Imamu Nafi liyadhilla, ili apotee tu maksudi, ni kitu cha kawaida. Wayad'u al-insanu bisharri du'aahu bilkhair wa kana al-insanu ajula. Hii mwanadamu kitu cha kawaida, yeye mwenyewe anajiombea mabaya. Unaambiwa riba ni jambo limelaaniwa, unasikia msikitini, bwana utafanyaje na maisha magumu, unaenda kuchukua mambo ya riba unatia kwenye biashara yake. Hii ndio yad'u linsanu bisharri du'a bil khair. Mwanadamu anajiombea mwenyewe mabaya. Shekhe, riba inafuta baraka zote kwenye mali. Unaenda kuchukua pesa za riba, yaani hii tu nikitoka hapa ndio sifanyi tena. Shekhe, umelaaniwa wewe, imelaaniwa biashara yako, kimelaaniwa kila kitu kutokea siku ulipochukua pesa za riba. Mwenyewe naona umejikwamua, kumbe umelaanika. Tuna kila sababu ya kutubu kwa Mwenyezi Mungu tuliochukua pesa za riba. Tupo hapa jamani? Hamtaki kusema? Asa mnaniogopa mie? Mimi nahusika nini na habari ya thawabu na dhambi? Mimi sihusiki. Mimi nipo mimbabi fadhakir, kumbusha. Ukichukua pesa za riba, biashara yako, Mungu anafuta kila kitu. Yamhaqullahu riba. Ndio hivyo eh? Alafu tazama, akusema Mwenyezi Mungu, manake hiyo riba hapo sio mafuulu wewe, ni mansubun lafdhan, lakini ni majrurun hukma. Yamhaqullahu kulla shay'in fi riba, Mungu anafuta kila kitu kwenye riba. Na unaweza ukaifanya hiyo fi kuwa sababia, kwa sababu ya riba kila kitu. Anafuta rehma, anafuta baraka, anafuta nuru, kila kitu. Ikishaingia riba tu Mungu kafuta kila kitu. Sasa biashara yako kwa kuwa umetia riba ushaiharibu, na we mwenyewe unatembea na laana kichwani. Allah tunusuru na atuepushe katika hayo. Kama tupo tunaochukua riba, tulie na Allah atusamehe na tutubu, tuache riba, tutubu kwa Allah, turudini jamani. Lana holela hizi, kama ambavyo wanawaambia dada zangu, shangazi zangu, mambo ya kutinda nyusi haya hayana sababu. Mbona we mwanamke mzuri tu ukijipodoa vizuri mpaka utinde nyusi, wanakwangua hizi eh? Yaani mwanamke akikwangua tu imekula kwake, ana laana. Na wewe ukilala naye pale kitandani inazunguka laana mpaka kuna kucha. Hata ukinini una nini kwenye laana? Hao mnielewi? Nanitolea macho. Yaani wewe hata mkeo umkagui. Mimi najuaga basi, mimi najua kuweka tu. Ala. Lakini mwanamke tunapokosea tunaenda naye kwa nguvu. Hili ndio kosa letu. Tunapokosea wanawake tunaenda nao, mwanamke unatakiwa uende naye taratibu. Mwanamke nguvu haelewi ujue. Ehe. Mwanamke anahitaji taratibu, upendo upendo, I love you, I love you. Ah, mwanamke mke wangu wewe mzuri wewe. Na hasa ukiziacha hizi nyusi, alafu hizi juu haramu hizi. Ila ukiziacha mke wangu unapendeza.
Maana mimi nilipokuwa na siku ya kwanza, ilikuwa bado kidogo nishike makopo. Basi unajitia uchizi kidogo na nini, huku unatia mawaidha. Unajitia hamnazo kidogo, unatia mawaidha. Usishindane na mwanamke. Sitaki kabisa kwenye nyumba yangu ibilisi. Shekhe akikwambia ibilisi mamako. Wakati mwingine tunataka wazazi wetu watukanwe tu. Na ndiyo maana katika safari ya Isra na Mi'raj, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alioneshwa mtu anaogelea katika mto wa lulu, anang'ara. Anamuuliza Jibrilu, man hadha amalakun, ni malaika? Anaambiwa la, sio malaika. Anabiyun mursalun, ni mtume huyo? La. Anaambiwa huyu ni mja atapatikana katika umma wako, atapenda ibada na ulimi wake muda wote utakuwa unapenda kumtaja Allah, lakini pia na katika maisha yake, walam yastasibba liwalidaihi qat, katika maisha yake hatosababisha wazazi wake watukanwe. Yani vile utakavyokwenda kwa mwanamke utamkuta hivyo. Na ndio maana Qur'ani ilipotaja sheitani ikasema inna kaida shaitani kana dhaifa, hakika vituko vya sheitani vimekuwa dhaifu, si lolote si chochote. Shetani si lolote si chochote. Lakini alipofika kwa wanawake alisemaje? Inna kaida kunna adhim, vituko vyenu wanawake nyie hatari nyie. Yani shetani mwenyewe kwa mwanamke akasema, yani mwanamke hahitaji shetani, yeye mwenyewe akiamua shetani tosha, tena lile kubwa kubwa. Lakini ukienda naye vizuri mwanamke, wallahi unaweza ukasema nina malaika. Wapo watu wanasema nitaongea na malaika wangu, si ndio hivi eh? Mwanamke ukienda naye vizuri shekhe, unaona raha, atakubadilishia sauti, utasema sauti mbona sijawahi kuisikia wiki. Wewe ulikuwa hujaitafuta sauti hiyo, unatafuta sauti za kuulizia nazi, utakutana nazo kila siku hizo hizo. Ah, nendaga huko. Ndio unazozitafuta wewe. Wewe tafuta vitu vya mwanamke. Utajiona una nuksi tu. Almuhimu, kuna watu wana hiari kuchukua stori za hovyo hovyo na kuachana na stori ya nini? Qur'ani. Mungu alimwambia Bwana Mtume, na ndio tunaambiwa sisi nahnu naqussu alaika ahsana alqasas, sisi twakusimulia wewe tamu mno ya stori zote, kitabu cha Qur'ani. Bima auhaina ilaika hadha alquran wa in kunta min qablihi la min alghafilin. Sasa kuna watu hawataki Qur'ani, ndio akina nani? An-Nadru ibn al-Harith anaenda kuchukua stori za hovyo hovyo ili watu wasisikilize Qur'ani. Allah tunusuru sisi na vizazi vyetu. Lengo nini? Liyudilla an sabilillah, ili apate kupotosha watu, kuwatoa katika dini ya Allah, bighairi ilmin, pasina kujua uzito wa hiki wanachokifanya. Yaani kuna watu wengine wanajionea raha, kumbe anachokifanya ni hatari kubwa kwenye maisha yake. Wanafanya haya bighairi ilmin, pasina kujua uzito ama ubaya wa hiki wanachokifanya. Tena wayattakhidhaha huzwa, wanaifanya dini ya Allah. Wayattakhidhaha, hiyo ha inarudi katika sabili Ay wayattakhidha sabila Allahi maza huzuan, maana yake hiyo ni mafuulu thani, hiyo ha ndio mafuulu awwal. Wanaifanya dini ya Mwenyezi Mungu ni kitu cha maskhara maskhara. Hii nayo shida eh? Tupo vile vile tunaona kitu cha kuchezea ni nini? Dini ya Mungu. Ni makosa mabwana. Usifanye dini ya Allah kuwa ni kitu cha kuchezea. Mtu anakwambia shehe, hakuna habari ya ufufuo shehe, hizi njaa tu. Alafu baadaye nakwambia nenda kuswali. Shehe, mbona ulisema vile? Sema sasa si tunafurahi tu katika dunia bwana, tunafurahi maskhara tu yale.
Hizo ndo alizozikataa Mwenyezi Mungu katika surati Tauba. Ukifanya hayo unakuwa umetoka kwenye dini. La ta'tadhiru lyauma, aliambiaje pale mbele? Qad kafartum ba'da imanikum, mshakuwa makafiri. Yani usilete maskhara na kitabu cha Mungu, usilete maskhara na dini, mambo ya kiimani, usilete utani na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wayattakhidhaha huzwa, na wanaifanya dini ya Allah kwamba ni jambo la maskhara. Allah anasema ulaika lahum adhabun muhin. Angalia watu hao, lahum la mustihiqaqiya, watastahiqi la mustihiqa lahum, mabwana hao lahum watastahiqi hao adhabu muhinun, adhabu yenye kudhalilisha. Kuna adhaba nukra Kuna adhabu yenye kutesa, kuna adhabun alimun, adhabu kali, na kuna adhabun muhin yenye kufanyaje? Unadhalilika. Moja katika kudhalilika pale Allah aliposema, Mwenyezi Mungu atunusuru, khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu thumma fi silsilatin dhar'uha sab'una dhiraa sab'una dhira'an fasluku. Kamata, tia kamba, nyororo lililochemshwa katika moto wa Jahannam, mtie kinywani limtokee huku za kiemu, alafu tosa motoni. Unaburuzwa, nyororo linawaka, unatiwa kinywani, linatoka za kiemu kwenye mabomu, alafu unatoswa Jahannam. Allah tunusuru. Usio udhalili. Angalia adhabu nyingine ya udhalili, yu'rafu almujrimuna bisimahum fayu'khadhu bin-nawasi wal aqdam, waovu watatambulikwa kwa alama zao, hawatacheleweshwa, watapindwa kama kambale. Ngozi ya utosi itafungwa na ngozi ya unyayo. Chukulia siku ya Kiyama hakuna nguo, unafungwa ngozi ya unyayo, unapindwa kama kambale na ngozi ya utosi. Vyombo vinakuwaje huko? Unapindwa vile. Hii ni adhabun muhin, adhabu yenye kufanyaje? Yaani unaadhibiwa lakini pia unadhalilishwa.
Hii ni Mtoro TV.